Nashukuru Mungu kwa kuona ametufikisha siku hii ya leo, siku ambayo inakuwa ya kipekee. Na kama tunavyokuwa hapa, sisi ni waongozi wa kanisa la Himbi, na mnaona mimi jina langu ni Polepole Zihindula, ambao tumekuwa wazee wa mwaka huu. Pamoja kwa upande huu tunakuwa na ndugu Luvazungana Dieudonné ambaye naye ni mmoja wa wazee wa kanisa la Himbi. Ngambo hii tunakuwa na ndugu Ndaino Bya Mungu, naye ni mmoja ambaye anasimamia washemasi katika kanisa hii la Himbi. Kwa hivi sisi kama vile waongozi wa kanisa la Himbi ambalo kwaya hii la Ushindi limekuwa, na tunashukuru Mungu kwa kuona gisi wamejitahidi kwa ajili ya kuweza kuhubiri kupitia nyimbo, na tunaamini ya kwamba watu wengi wataweza kuokolewa. Na sisi kama vile mnavyotuona, ombi letu ni kwamba nyinyi watazamaji mahali mnapokuwa, Mungu aweze kuwabariki. Mnapofuata nyimbo hizi, tunaamini ya kwamba mkisifata kwa imani zitaweza kuwaokoa.
Kwa majina mimi naitwa Abimana Michel, na kwa kazi ambayo mimi natenda kwa kwaya hii, mimi ni president wa kwaya, na kwaya hii jina yake ni Ushindi. Kwa hiyo sasa tuliona ni vema kuweza kutosha kanda, na hii ni volume ya kwanza ambayo tunatoa, na kichwa cha kanda hii kule Paradiso. Tumewazia sana juu ya paradiso kwa sababu kaingia katika kitabu cha Mungu Yohana sura yake ya 14, ni Yesu Kristo mwenyewe aliweza kuonyesha wanafunzi wake ya kwamba wasifadhaike mioyoni mwao, anaenda kuwatengenezea mahali ambapo wataweza kuishi pamoja naye. Mstari wa 3 umenivutia sana, na kama ninakwenda kuwatengenezea ninyi pahali, nitakuja tena na nitawakaribisha ninyi kwangu, pahali ninapokuwa mimi mukae vile vile. Haya maneno ambayo Yesu Kristo aliweza kuzungumzia iliweza kuacha tunakuwa na tumaini kubwa sana ya wokovu. Na hii sasa ikaacha vivi sisi ni waevangeliste tukapenda tuipitishe katika kanda hii kusudi wasikilizaji wote waweze kusikia ili wamwamini Yesu Kristo kama mwokozi wao. Kwa hiyo sasa mimi naalika wale wote ambao wataweza kusikia kanda hii ili iweze kuwavutia na kuelekeza kwa Mungu, kwa sababu wokovu ambayo Mungu aliweza kututolea ni Yesu Kristo mwenyewe. Na kwa hiyo tuna imani ya kwamba wale wote ambao wataweza kusikiliza wataweza kumrudilia Mungu, na Mungu aweze kutubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Na huyu ambayo mimi nasimama naye ni mke wangu, jina yake Mujawabera Genevieve, ndio tunasaidiana, na kwa kazi hii tuliombwa kusudi tuweze kuitengeneza pamoja. Mungu aendelee kutubariki.
Amen.
Tutaomba. Tunakushukuru Baba yetu naye kama mahali pa kuinuka juu. Tunasema asante kwa sababu uliweza kututeula kusudi tuweze kufanya kazi yako. Kwa hiyo kanda hii ambayo tunataka kutosha, we mwenyewe uweze kuonekana ndani na uweze kuiongoza, na wakati watu wote wataweza kukurudilia, tutaweza lisifu jina lako.
Amen.
Utuongoze na utubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu chako cha ufalume umetayarishwa mbinguni. E Bwana, ombi langu lisikie, maombi yasikie Bwana, jina langu liandikwe katika kitabu chako cha ufalume umetayarishwa mbinguni. Naona sina faida kushiriki na dunia ambayo itanihukumu yanivuta na kurudilia Bwana, sikia kilio changu, nipate tawala nawe mpaka mwisho. Na kurudilia Bwana, sikia kilio changu, nipate tawala nawe mpaka mwisho. E Bwana, ombi langu lisikie, maombi yangu yasikie Bwana, jina langu liandikwe katika kitabu chako cha ufalume umetayarishwa mbinguni. E Bwana, ombi langu lisikie, maombi yangu yasikie Bwana, jina langu liandikwe katika kitabu chako cha ufalume umetayarishwa mbinguni. E Bwana, ombi langu lisikie, maombi yangu yasikie Bwana, jina langu liandikwe katika kitabu chako cha ufalume umetayarishwa mbinguni. E Bwana, ombi langu lisikie, maombi yangu yasikie Bwana, jina langu liandikwe katika kitabu chako cha ufalume umetayarishwa mbinguni. E Bwana, ombi langu lisikie, maombi yangu yasikie Bwana, jina langu liandikwe katika